Mke uliokosa haya wewe, uliojaa laana, uliosubutu kuniumiza mchana na usiku bila kujali kama mimi ni mtu wa namna gani, nimepitia mangapi na wewe, halafu unazungumza kirahisi mbele yangu eti ama kweli kuna watu na viatu. Yaani unachukulia mimi ni chipu, ukija tu kuongea unanipeleka. Uongo. Watu tunaopenda tukiumizwa, tukigaili, huwa tunatisha sana. Na huwezi kuamini kwamba hivi nilivyoongea ndio msimamo wangu. Yaani kama kweli uliniacha ukiwa unanipenda, basi na utakufa ukiwa unanipenda, ila hautakuwa na uwezo wa kuwa na mimi. Siwezi kuangusha vikao vya wanaume.
Hebugwa.
Umeelewa? Vikao vya wanaume mimi siangushi. Namwambie huyo mzee alokuleta hapa asirudie, maanake nitakuja kuondoka katika maisha asinione tena. Tulioumizwa tuna maamuzi magumu. Yaani unanyanyasa kwa sababu ya nyumba niliyokusapoti ukaijenga nikiwa nimesimama nyuma yako, nikapambana kutoka kwenye 500,000 za bekari yako mpaka kufika msingi wa milioni 15. Haukuniona kama mimi ni mwanaume, na bado ukanidharau, ukaleta mwanaume mwingine ndani, na ukaona sihusiki kwenye ile nyumba kwa sababu kila kitu umeandika wewe. Kwa sisi tunapoamua kuwakabidhi vitu ambavyo tumetafuta wote kwa majina yenu, tunakuwa ni wageni, si ndio? Wewe mshukuru Mungu alionifundisha kujiua ni kwenda motoni, na mshukuru Mungu alionifundisha mwanamke hapigwi kiholela. Lakini kiukweli hatufanani wanaume. Na mimi nitatafuta vitu vyangu nitapata. Kama nilikupa akili ya kufika pale, jua kabisa naweza kufika zaidi ya pale.
Hebugwa ni
No!
Mama mdogo, naomba unisamehe. Sitarudia tena.
Hiyo samani yako nadhani itasaidia nini? Eh? Unajiamulia tu kufanya vitu unavyovitaka, si ndivyo? Aya, ulienda kunichunguza ili kujua mimi nikoje. Umeshajua mimi mchawi, unataka kunifanya nini?
Lakini mama mdogo, mimi sikufanya kwa nia mbaya. Na kweli kabisa sikutaka hata kufanya kitu kibaya. Naomba unisamehe.
Ndo nauliza, umeshaambiwa mimi ni mchawi. Unataka kunifanya nini?
Nisamehe mama yangu.
Nitakusamehe, ila sio bure bure, wala sio kirahisi rahisi kama unavyofikiria. Kwanza nitakufundisha adabu ili ujue kufuatilia vitu visivyokuhusu vina madhara.
Usifikie huko mama mdogo. Mimi nakuahidi kabisa haitajirudia tena. Naomba unisamehe mama mdogo.
Habari za hapa. Japo wahenga wanasema kwamba mkubwa hakosei, lakini kuna sehemu wahenga wanapishana na maneno ya Mungu kwamba mwanadamu ameumbwa kwa mambo mawili, kusahau na kukosea. Baba, bila kukuficha, mimi leo umenikosea sana kwa kumleta mwanamke ambao ni adui yangu. Umenikosea sana baba. Mapenzi yanaumiza kwa kiwango ambacho kila mtu ukimuita kusimulia atatoa idea yake peke yake na namna alivyoumia. Mapenzi yanaua kwa hatua tatu, na katika hizi hatua tatu lazima moja itakugusa tu. Haijalishi hata kama utakuwa bado uko duniani, lakini utakuwa umeshakufa. Mapenzi yanaua kisaikolojia. Hatua pili, mapenzi yanaua kwa mtu anaojua papo hapo. Hatua tatu, kwa mtu anaamua kuchukua vilevi na kuchagua maisha ya kutokufahamika na kueleweka kwa sababu ya mapenzi. Baba, mtu anapokufa kisaikolojia, imani ya kupenda inakufa. Na mtu akifa imani ya kupenda hawezi kutengeneza familia, hawezi kuwa na watoto, hawezi kuwa na mji wake. Uone kama huo ni msiba. Mtu kufa kutoamini tena mahusiano na kujenga maisha yake, maanake huyo mtu inawezekana asitoe kizazi tena. Kama hajabarikiwa mtoto ndo basi tena, na kama ana mtoto basi ataishi kama chokola. Baba, hatua ya pili, mtu anaweza akajiua moja kwa moja. Uvumilivu ukamshinda akashindwa kuyabeba, baba anajua. Baba, hatua ngumu mbaya ni huyu mtu anakufa taratibu akiwa duniani, anaochagua vilevi na kujifanya haumii na kuishi holela na kuishi bila kutamanika. Huyo mtu baba, Huyo mtu anakufa kwa maumivu, kwa sababu anakufa taratibu, na mwisho wa siku utasikia moyo umetanuka. Yaani matatizo yote anakuwa nayo yeye. Baba, mapenzi hayo. Sasa kwa kuwa nimesimama imara, mwanamke amegundua sijayumba, anakuja kurudi ili kunimaliza. Mzee wangu, unajuaje kama niko salama? Vipi kama nipo katika kile kipengele cha kuathirika, kutokuamini tena mahusiano na kujenga familia? Adui kama huyo unawezaje kumleta mbele yangu, baba yangu?
Lakini Hebugwa, hakuna mwanadamu aliyekamilika. Wanadamu wote ni wakosefu. Lakini tumeamrishwa mtu ambaye atakuwa amekosea na akagundua kosa lake, basi hatuna budi kusameheana. Na vile vile tukisema watu wote waliotukosea au watu wote tuliokoseana tusisameheane, tukataane, tutakuwa wanadamu wa aina gani? Na ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu hajatuamrisha hivyo. Kwa hiyo Hebugwa, kwa hilo sijakosea.
Mzee, kusamehe ni jambo lingine na kuishi na mtu aliyokukosea ni jambo lingine. Kwa sababu unapoamua kumsamehe mtu sio lazima uwe naye. Unaangalia uadui wa yule mtu. Maadui wengine wanaposamehewa ukiwarudisha karibu wanakuja kukumaliza. Mzee, uelewi wapi na umri uliofikia? Kwani kila adui lazima umsamehe ukae naye? Mwingine msamehe akae mbali huko. Kumkaribisha adui nyumbani kwako ni kuja kukumaliza. Kwa sababu saikolojia ya mapenzi mzee, mtu akishaumizwa uso kwa uso, baba, moyo kwa moyo, macho kwa macho, huyo mtu huwa harudi katika hali yake ya zamani. Kinachomrudisha pale ni maumivu ya kipoa, anakuwa mnyama. Baba, wanajua hao wanawake, ndio maana wanatuua kila siku kwa sumu na kutuua na kutuzika. Kimya kimya mzee, tunaisha. Unataka niishe? Unataka nife? Dad? Maureen.
Maureen
Maureen anakufa.
Anakufa
na huwezi kumsaidia. Baba, baba, baba. Baba, baba.
Wewe tena. Ana leo kuna lipi?
Ndiyo, ni mimi tena. Kwani kuna ubaya? Watu unaohangaika nao ndio hao hao watasababisha wewe ufe.
Mimi nitakufa kweli, lakini kwa amri ya Mungu. Hakuna mwanadamu yoyote anayeweza kunigusa mimi na kunitoa uhai.
Huyo ana uwezo wa kufanya chochote kile kwa sababu uwezo wake ni mkubwa sana. Angalia leo Maureen anapoteza maisha. Badala wewe ukae upande wa kuwasaidia, ila wewe ndio unakaa upande wa kuwaangamiza kabisa.
Maureen anakufa? Anayemuua ni nani? Yule yule?
Sio yeye. Duniani wamejaa wauaji wengi sana. Kila sehemu kuna wauaji.
Sawa, acha afe. Ina maana wewe umeamua kuwa mjumbe, si ndio?
Ndio, kwa sababu mimi natumikia makosa yangu niliyoyafanya. Huenda ndo nikasamehewa au nikafa.
Kwani na wewe ulifanya makosa?
Kama ambavyo wewe unafanya makosa hapo na unaendelea kufanya makosa. Nimekuja ili nikwambie kitu. Anayeua kwa upanga lazima afe kwa upanga. Cha ajabu, wewe ulibidi uwe upande wa wale watu kwa sababu ni familia yako, ila wewe umeshindwa kabisa. Unajua vita inayokuja wewe huijui. Wewe ni mchawi mdogo sana. Hebu jaribu hata kumtafuta mtabiri wa kweli, aangalie hata baadaye yako. Unaendaenda tu kama mtu ambaye una macho. Shauri yako.
Ah, Mungu wangu. Kwa hiyo nimemuua mpenzi wangu. Nimemuua Maureen. Nimemuua Maureen.
Maureen. Maureen. Maureen.
Mama mdogo, samahani, nimekosea kweli, mi ni mtoto, lakini umeniumiza sana.
Pole. Ila kama unajijua mdogo, basi unavyopewa maagizo na watu wazima huo unasikiliza.
Sawa mama mdogo, mi nimekuelewa, nisamehe sana, sitorudia tena. Pia mi nitakusikiza kwa kila kitu, usije ukaniadhibu tena kama hivi. Mipango yote nitakuwa pamoja na wewe, hata ukitaka kumuua kakaangu sasa hivi, mi nipo pamoja na wewe, ila naomba tu usinizuru.
Vizuri. Nimefanya hivyo kukuadabisha tu ili ujue kwamba mtu mzima anapokuzuia jambo, jua lina madhara yake. Kama umekubali kushirikiana na mimi, itakuwa sawa. Ninachotaka tummalize Ebugwa. Na hii yote ni kwa sababu ya hii nyumba tu. Kwa sababu najua yeye hawezi kukubali kuiacha hii nyumba.
Lakini mama mdogo, mi nyumba nimekuachia, hata sitaki. Cha muhimu tu usije ukaniumiza umiza, kama hii nyumba ibaki nayo tu.
Wewe umekubali, lakini Hebugwa hawezi kukubali. Hawezi kukubali kuacha kirahisi rahisi. Na hiyo ndo sababu inayofanya tumtokomeze. Ninachoshangaa, hii nyumba ni ya marehemu dada yangu. Nashangaa nyinyi vihelehele kuisimamia hii nyumba. Nyinyi inawahusu nini? Alafu mbona nyinyi bado wadogo, mna nguvu za kupambana kutafuta pesa, mkajijengea nyumba zenu, kwani mpaka mng'ang'anie hii?
Lakini mama mdogo, hii nyumba ni ya mama na tumekuachia, kwani shida iko wapi?
Shida ipo kwa kaka yako. Wewe uko lazi kuacha, kaka yako hawezi hilo swala.
Ah, sawa, nitakusaidia kumaliza kaka ili mimi niwe salama.
Sawa. Kama umekubali kushirikiana na mimi, itakuwa vizuri. Hapa sasa hivi tupambane kumuua Ebugwa. Na tukishafanikisha hilo, nitakukabidhi uchawi. Alafu nasikia Maureen amekufa.
Maureen amekufa?
Ndiyo.
Mungu wangu.
Ameuawa. Na aliyemuua hajulikani.
Ebugwa, unajua unanichanganya. Nimeenda kwao, nimegonga pale hakuna mtu. Eh? Ulikuwa unamaanisha nini kuniambia vile?
Kwao kwa kina nani?
Kwa huyu mwanaume wake na Maureen.
Mzee. Yaani kumbe Maureen ushamkabidhisha kwa mwanaume. Umemruhusu akae kwa mwanaume. Akakae kiuhawala kule kwa mwanaume. Unajua dhambi anabeba nani? Mzee, wewe unafikiri hata kama mama yake hataki kusupport mabadiliko ya Maureen, mimi nitaruhusu? Kwa sababu yeye ni mdogo wangu. Mkifa nyote wawili, mzigo anapata nani? Yaani Maureen nimempeleka kwa mwanaume, anakaa kwa mwanaume. Mzee, utanisamea hapo. Baba, hapo mtanisamea. Huyo mwanaume kazi anayo.
Ebugwa, usinichanganye kichwa changu. Nataka ulichokuwa umeniambia kwamba Maureen amekufa na huwezi kumwahi. Lakini cha kushangaza nimefika pale, nimegonga milango hakuna mtu. Na nimekwenda mpaka nyumbani kwa mama yake na kwenyewe hakuna mtu.
Me?
Wewe ndio.
Kwa hiyo Maureen amekufa?
Ndio nashangaa mbona nimeenda pale nimegonga hayupo.
Mimi ndo nimeongea?
Wewe ndio umeniambia.
Unachotaka kutengeneza mzee wangu ni kunionyesha mimi ni mkosefu kwa mada. Kwa sababu sijajua hata ulipotelea wapi.
Nachojua mimi umenikosea kumleta Janeti wapi? Nyumbani. Hilo kosa unalo, hata kama sisubiri msamaha. Mkubwa naomba msamaha kwa vitendo tu. Mi sikui kwa baba. Unaleta tu ice cream, unaleta napenda sana ubwabwa na nani, unaleta na chunga. Lakini kuniambia kwamba nitakusamehe kwa hili, kuniletea mada za kwamba mimi nimezungumza habari za Morini sijui kufa. Ila tu nilichokipata ni kuhusu Morini kuishi na mwanaume. Naanza kupata idea. Bila shaka hiyo ni kweli. Mzee wangu, sifumbii macho. Hapa sasa baba ndio utajua kwamba mwanao Hebugwa sio mpumbavu wa akili.
Hebugwa, unajua kuna vitu vinanitia mashaka. Wewe ni nani?
Wewe ndo baba yangu. Labda nikuulize, Hebugwa ni nani?